Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka mitatu tangu aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, siku mbili baada ya taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kama jinsi ambavyo tumemshuhudia CDF Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, akielezea namna ilivyokuwa ni changamoto kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ilitakiwa aapishwe saa 24, yaani ndani ya saa 24 baada ya kutangazwa kwa kifo cha Magufuli, lakini kutokana na mkanganyiko ikachukua hadi siku mbili. Hivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka mitatu tangu aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu mbalimbali wamempongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia hata sisi tuna jukumu pia la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu aingie madarakani tumeona mabadiliko makubwa, lakini pia hata vyama vya upinzani kikiwepo chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanajivunia uwepo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuingia madarakani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tukashuhudia mabadiliko makubwa, akiwepo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kuweza kurejea nyumbani baada ya kuhakikishiwa usalama wake, lakini pia viongozi wengine wa vyama vya upinzani akiwepo Godbless Lema ambaye yeye alikuwa yupo nchini Canada ambako alikuwa ameenda huko baada ya mambo kutokuwa shwari hapa nyumbani Tanzania na kurejea baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, lakini pia kuwafutia kesi baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani. Lakini pia ukiachana na hilo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa watu ambao walipelekea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kesi yake kutupiliwa mbali. Kama tunavyokumbuka, mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa na kesi ya ugaidi, kesi ambayo tulikusogezea update zote kutoka mahakamani. Lakini pia tumeshuhudia miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiendeleza, na tunashuhudia pia mradi mkubwa wa umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pia treni la umeme kupitia mradi wa SGR tunaona ukiwa unakamilika. Hivyo mama amekuwa ni mchapakazi na anafanya mambo makubwa mno. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni miongoni kati ya watu ambao wamemwandikia Mheshimiwa Rais ujumbe siku hii ya leo akiwa anatimiza miaka mitatu, na kupitia akaunti yake na mitandao yake kijamii, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameandika: ninampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa katika kipindi cha miaka mitatu tangu aliposhika uongozi wa nchi yetu. Rais Dr. Samia amekuwa kielelezo cha mabadiliko, uthubutu na maamuzi ambayo yameendelea kuliweka taifa letu katika sura ya kuaminika katika mwelekeo wa ndani na nje ya mipaka yetu. Amefanikiwa kuweka mtazamo chanya juu ya umoja wa kitaifa, siasa safi, haki, usimamizi wa shughuli za maendeleo ya ushirikishaji katika kuliongoza taifa. Tumeshuhudia ubunifu mkubwa wa kiutendaji katika masuala ya kiuchumi, michezo, siasa, diplomasia na ujenzi wa usawa katika jamii ya Watanzania. Ni waombe Watanzania wenzangu tuzidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya na nguvu ili aweze kutimiza ndoto yake ya kulifikisha taifa letu kwenye kilele cha mafanikio.
Aidha, tuendelee kumuunga mkono kwa kuyaishi maono yake, hususan kutekeleza kwa vitendo falsafa ya R4. Mungu mbariki rais wetu, Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anazidi kuifanya. Ndugu mpenzi mtazamaji, jambo lingine kubwa ambalo tumeshuhudia tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, bado tunarudi kwenye vyama vya upinzani. Swala zima la mikutano ya hadhara ilikuwa ni changamoto kipindi cha awamu ya tano, lakini tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani na siku ya kwanza ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu aliporejea nchini Tanzania kutokea nchini Ubelgiji, ulifanyika mkutano mkubwa wa hadhara wa kwanza kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia baada ya hapo tukashuhudia mikutano ya hadhara ikiendelea na wakafanya mkutano mwingine mkubwa kwenye viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Lakini pia siku ya tarehe 25 ya mwezi wa kwanza, siku ambayo Mheshimiwa Godbless Lema alikuwa anarejea kutoka Canada, ulifanyika pia mkutano mwingine mkubwa wa hadhara, lakini pia tumeshuhudia wakiandamana. Yaani swala zima la kuandamana sasa limekuwa ni swala ambalo halihitaji maelezo yoyote yale, wapo free kuandamana. Lakini pia jeshi la polisi wamekuwa wakitoa ulinzi kwa waandamanaji, na tumeshuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakifanya maandamano makubwa nchini Tanzania, maandamano ambayo yalianza katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia yakahamia katika jiji la Mwanza, yakaenda jiji la Mbeya, jiji la Arusha. Lakini pia safari hii Chadema wakijipanga kufanya maandamano mengine makubwa, ikiwa ni awamu ya pili ya maandamano ambayo kipindi cha awamu ya tano swala hili lilikuwa ni gumu mno, lakini katika utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ni swala ambalo vyama vya upinzani wamekuwa wapo huru kufanya mambo yao, lakini pia bila bughudha yoyote. Una nafasi pia ya kutuachia maoni yako. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwako unampongeza Mheshimiwa Rais kwa lipi? Lakini amefanya mengi makubwa ambayo tumeweza kuyaorodhesha hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amempongeza, lakini pia kubwa kwa pamoja tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anazidi kuifanya. Kubwa tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.